Wakala wa Nishati Vijijini REA unatekeleza mradi wa shilingi bilioni 19 wa kusambaza umeme katika vitongoji 180 utakaonufaisha kaya 5940 mkoani Tabora. Hayo yamebainishwa na msimamizi wa mradi wa REA kanda ya Magharibi, Mhandisi Robert Dule, Novemba 7, 2024 mkoani Tabora, mbele ya mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Paul Chacha, wakati wa kumtambulisha mkandarasi aliyeshinda zabuni ya kutekeleza mradi huo, kampuni ya Sinotec Company Limited kutoka nchini China. Mhandisi Dule amesema mradi huo umelenga kusogeza zaidi miundombinu ya umeme kwa wananchi katika majimbo yote 12 ya mkoa wa Tabora ili waweze kunufaika na nishati ya umeme katika kujiletea maendeleo, hasa katika kuongeza thamani ya mazao, ufundi seremala, viwanda vidogo vidogo, mashine za kusaga na kukoboa, sambamba na shughuli nyingine za kiuchumi. Vitongoji vitakavyonufaika ni kutoka katika majimbo ya Sikonge, Urambo, Igalula, Tabora Kaskazini, Kaliua, Ulyankulu, Bukene, Nzega Vijijini, Nzega Mjini, Igunga, Tabora Mjini na Manonga, ambapo kila jimbo litapata vitongoji 15, mashine umba 15 na wateja 495 na msongo mdogo umbali wa kilomita 30, amefafanua Mhandisi Dule.
Kwa majina naitwa Mhandisi Robert Dule, msimamizi wa miradi ya REA kanda magharibi, yakimaanisha kwamba mkoa wa Tabora, Kigoma, Katavi na Shinyanga. Leo hii tupo hapa mkoa wa Tabora, REA tumekuja kumtambulisha mkandarasi wa vitongoji awamu ya pili. Mkandarasi huyu anaitwa Sinotec, ni kampuni ya Kichina. Tumemkabidhi leo, tumekuja kumtambulisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora ili ajue, amfahamu na ajue amekuja kufanya nini katika mkoa wake. Mkandarasi huyu atatekeleza katika majimbo 12 ambayo yanapatikana katika mkoa wa Tabora. Majimbo hayo ni kama jimbo la Sikonge, jimbo la Urambo, jimbo la Igalula, jimbo la Tabora Kaskazini, jimbo la Kaliua, jimbo la Ulyankulu na jimbo la Bukene, jimbo la Nzega Vijijini, jimbo la Nzega Mjini na jimbo la Igunga na jimbo la Tabora Mjini pamoja na Manonga. Mkandarasi huyu tumempa kazi toka tarehe, amesaini mkataba toka tarehe 20 Agosti 2024 na tunategemea atatekeleza huu mradi kwa miaka miwili, ambapo mpaka Septemba 2026 tunategemea atatukabidhi kazi. Mkandarasi huyu ni kampuni ya Kichina ambayo ina uzoefu kidogo, na tunatarajia na tumeshamwelekeza mkandarasi huyu kwamba amalize hii hata ikiwezekana kabla ya miaka miwili. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa takriban bilioni 19 kutekeleza mradi huu. Mradi huu umefadhiliwa na serikali kwa 100% na mradi huu unalenga kupelekea wateja kwa bei ile ile 27,000, ambapo pia tunatoa rai kwa wananchi wataopitiwa na mradi huu. Mradi huu hauna fidia. Kwa hiyo wananchi, naomba waliofanyiwa survey wajitayarishe, wafanye wiring. Baada ya wiring basi tutaunganisha umeme.
Mimi niwatakie tu kila la heri. Nafikiri kama mchakato ulifanyika mpaka vikapatikana hivyo vitongoji, ni wazi kwamba kuna michakato imeendelea mpaka mkaviibua. Kwa mimi cha msingi ni kuwatakia tu kila la heri, mkafanye kazi hiyo. Mmesema miaka miwili, kwa sisi kazi yetu tutakuwa ni kucount kuanzia sasa mpaka Septemba hiyo mwakani. Tunataka tukipita huko tusisikie kwamba sijui kulikuwa nini kimekwama, sijui nini. Kwa ahadi ni kwamba mwakani Septemba vitongoji vyote vitakuwa tayari umeme upo, si ndio hivyo engineer? Mimi nawashukuruni, niwatakie kila la heri.
Kwa majina naitwa Mhandisi Alfred Morris Kesi, ni site manager mkandarasi wa umeme Sinotec. Kwanza kabisa tunapenda kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kutuamini sisi na kutupatia mradi huu wa umeme kujenga vitongoji kwenye vitongoji mkoani Tabora, na Mradi huu una thamani ya bilioni 19 kama mhandisi wa REA alivyotangulia kusema. Tunatarajia mradi huu kutimiza ndani ya miezi 24, yani kwa maana ya miaka miwili kuanzia sasa mpaka 2026 Septemba. Kwa sasa tushaanza kazi na tuko site, tunaendelea na survey ambayo tunatarajia kukamilika mwishoni wa mwezi huu wa Novemba na kuanza swala la construction katika vitongoji hivi. Sisi kama mkandarasi wa umeme tunahakikishia wananchi wa mkoani Tabora na viongozi wake kwamba tutamaliza mradi huu ndani ya wakati uliopangwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.